Umeme huu hapa. Haya ni mazingira ambayo yako mbali na mji wa Babati. Umeme, zahanati. Huyu mama tarehe ya mwezi wa 10 ya uchaguzi, ni waombe wote tumpe Mama Samia kura. Mkutano mkuu tumemaliza kazi Dodoma, amebaki huyu Mama Samia na mgombea mwenza ambaye ni Daktari Emmanuel Nchimbi. Kwa Zanzibar Dr. Mwinyi. Kuna kazi imebaki jamani? Wewe huwezi kumchagua mtu kama Tundu Lissu. Yaani mtu anayempigia Tundu Lissu anabidi akapimwe uelewa ubongo wake ukoje. Yaani Tundu Lissu mtu anaweza kumpigia kura au na kina Heche. Kiongozi sio mtu mropokaji, ni mtu amepangilia unazungumza nini kwa kipindi kipi. Kuongoza nchi haihitaji kuropoka, anahitajika rais makini kama Samia. Ameachia demokrasia wao, lakini Tundu Lissu hata sio saizi ya Mama Samia. Juzi nimemsikia Heche anasema WASIRA sio saizi yake kuzungumza, miendo ni vitu viwili tofauti. WASIRA, Heche ni mtoto mdogo kwa yule baba, yule ni mbobezi anafahamu nchi. Mtu anayeweza kumnyoosha makamu mwenyekiti bara WASIRA hafahamu historia ya nchi hii. Ni kama mimi namtukana baba yangu. Laana hiyo. Mama Samia tunamchagua kwa sababu kwanza moja, amekidhi vigezo, amewatendea Watanzania huduma zote zinazohitajika. Mama amesimama naye kwenye sekta ya maji, miundombinu, sekta ya umeme, sekta zote. Tumesafiri kutoka Magugu mpaka hapa, barabara imenyooka. Hebu tuwachague. Nilikuwa nasoma hapa, Mama Samia ukimtaja lazima umtaje mbunge, umtaje diwani, kwa sababu huo ni mtiririko. Si sawa jamani? Anachokifanya Samia silo yuko pale pembeni. Kata Magugu, mwenyekiti wa kata, mambo yaliyofanyika nilikuwa nataka nifahamu Samia na kina Silo. Unajua, nimewasikia madiwani wanazungumza hapa mitano tena. Usiseme mitano tena kama mtu hakutimiza wajibu wake. Hapa kwa miaka 45 sekondari mpya Salame, fedha za Samia ambapo amepambania chini ya mheshimiwa mbunge na mdiwani kwenye kata hii milioni 600. Mpigeni makofi Mama Samia. Mheshimiwa Silo kwa kupambana na mbunge pamoja na viongozi wote, sababu mbunge ndio mwakilishi wa wananchi, diwani ndio mwakilishi wa wananchi. Unajua wakati mwingine ikifika unamsifia diwani na mbunge, na kuna mtu anatafuta udiwani yeye kata, anasema kwa nini jamaa anamsifia diwani? Msifie mtu wakati ukifika, weka nati sera zako, ukieleweka kimpango wake. Lakini sisi lazima tumsemee yule aliyepo madarakani. Leo Mariam Kwimba na shemeji yangu pale MC, usiposema kazi mlizofanya kwa kushirikiana na huyu, mimi nitakuwa sitoshi kuwa mjumbe wa kamati ya siasa mkoa.